Katika harakati za kujiweka sawa kuelekea msimu mpya wa Ligi ya Mabingwa Afrika, klabu ya Simba Novemba 2 ya mwaka 2020 ilikamilisha usajili wa kiungo Taddeo Lwanga ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Gerson Vieira ambaye yuko nchini kwao Brazil akiuguza majeraha yake. Sasa Daily News Digital imeamua kusogezea kwa ukaribu historia fupi ya nyota huyo raia wa Uganda. Lwanga alizaliwa Mei 21 mwaka 1994 katika jiji la Kampala nchini Uganda na alijiunga na timu ya vijana ya Ndejje United ya ligi daraja la kwanza kabla ya kucheza michuano ya Buganda Masaza Cup. Unaweza ukawa unajiuliza mpaka hivi sasa amepita timu ngapi? Moja, alianza na timu ya Express FC mwaka 2014 katika harakati za kutafuta maisha. Basi Lwanga alijikuta akiangukia timu ya Express ya Uganda na Februari 11 mwaka 2014 alicheza mchezo wake wa kwanza kabisa dhidi ya Police FC na alifunga bao lake la kwanza katika mchezo dhidi ya Lweza FC. Lakini mwaka 2015 Lwanga alijiunga na SFC Villa na alicheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Bright. Aliacha kumbukumbu nzuri baada ya kufunga bao la ushindi dhidi ya Al Khartoum FC ya Sudan katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika. Mwaka 2016 alikuwa na msimu mzuri baada ya kuisaidia Villa kumaliza nafasi ya pili ligi kuu nchini Uganda, Vipers FC. Mkataba wa miaka miwili ulitosha kwanza kwa kiungo huyo kuitumikia Vipers ya nchini humo. Lwanga alifunga bao lake la kwanza dhidi ya Proline FC Disemba mwaka 2017. Misimu miwili baadaye Lwanga alijiunga na Tanta Sports Club ya nchini Misri, na siku ya jana, namaanisha Novemba 2 ya mwaka 2020, basi alianza safari yake mpya baada ya kusaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia Simba Sports Club. Mafanikio mpaka hivi sasa, Villa akiwa na mkataba na timu ya Villa mwaka 2015, Lwanga na timu yake waliambulia kuwa washindi wa pili wa kombe la chama cha soka nchini Uganda FUFA. Lakini msimu wa mwaka 2017 mpaka mwaka 2018 alitoa ubingwa wa Uganda akiwa na Vipers na kuwa na mafanikio yake makubwa kwenye maisha yake ya soka. Na hiyo ndio historia ya kiungo mpya wa timu ya Simba Taddeo Lwanga kutokea katika ardhi ya nchi ya Uganda. Mimi naitwa Maria Kalonga, moja kwa moja kutokea Daily News Digital.